Assalamu alaikum tena popote ulipo mtazamaji wangu, na hope uko buheri wa afya. Unaposikia neno heshima, kipi na kujia katika akili zako? Mimi ni wako Wahida Muhammad katika New Africa TV, na katika studio zangu za leo niko na mgeni wangu kutoka Kongo, anaitwa Sheikh Idris. Tafadhali Sheikh, tafadhali kama ungeweza kujitambulisha mbele za watu wakujue vizuri.
Asante, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa ulizo wako unanitia, na hivi itanibidi nijionyeshe kwa watu wajue kama mimi ni nani. Mimi ya kwanza nimeitwa Idris Luzinga Amani. Nilitokea huko Demokrasia ya Kongo kama inavyojulikana. Inshallah tunapaswa kuendelea, tutajuana kisha baadaye.
Umekuwa Sudan, yani tuelezee kuhusu kujihusu vizuri.
Mimi alhamdulillah nilikuja hapa Sudani kitambo kirefu sana. Nilikuja kusoma hapa ku Jamia Afrika Alalamia, nikamaliza masomo yangu hapo, nikafanya pirika pirika huko na huko kutafuta kujenga maisha. Mwenyezi Mungu kanisaidia alhamdulillah, nikaoa wanawake, nazaa watoto hivyo alhamdulillah, mkaja hapo. Ala kulli hali tunaendelea kupiga piga maisha.
Alhamdulillah.
No.
Karibu tena katika kipindi chetu cha siku ya leo, na kama nilivyosema pale awali, leo kipindi kinaitwa Heshima.
No. No.
Na tunaposema heshima, watu wengi huwa ni inawajia fikra nyingi tofauti tofauti, lakini ni Sheikh Idris, ukisikia neno heshima, yani kipi kinakuja katika mawazo yako?
No. Wallahi, heshima ya kwanza ni kujinyenyekeza mbele ya kiumbe chochote kinachojiweka mbele yako, ikiwa mume au mke, unajishukisha, yani usijipandishe. Hiyo ndio heshima kwa kifupi yani.
Heshima. Yani kama unajishukisha chini hapo, unaheshimu mtu.
Unaheshimu mtu sababu unajinyenyekeza, haujipandisha pandishe juu pale, ndio heshima.
Je, ni mtu akwambia Sheikh Idris, mimi nakuheshimu, yani nakuheshimu, yani wewe kwani unachukuliaje ile neno nakuheshimu?
Naam. Wallahi, kama mtu ananiambia mimi Sheikh Idris na kuheshimu, yani inaonekana yeye kajishukisha, yani hajipaze juu yangu, ananiheshimu na anajitia mwenye yani heshima, yani anajishukisha.
Sasa mimi Sheikh Idris, mimi nakuheshimu kabisa.
Sawa.
Nakuheshimu, karibu tena vizuri, wewe ni kama mkubwa wetu.
Naam. Naam. Naam.
So tunakuheshimu sana yani.
Naam.
Tukiingia katika masuala ya ndani yani kabisa, yani kitu kama heshima, je, unadhani yani kabla mtu amheshimu mwenzake inapaswa yeye mwenyewe awe aje? Maana nadhani yani ukitaka kupatia mtu heshima lazima uwe na uwezo wa kujiheshimu, ama mawazo yako katika hili ni aje?
Jiheshimu mwenyewe. Kujiheshimu mwenyewe. Naam. Kweli kama mtu unapaswa ukajiheshimu, unapasha vile ukamheshimu mwenzio. Sababu yani mathalan mimi siwezi nikasema nakuheshimu na mimi mwenyewe sijiheshimu. Ile haiwezi kaitwa heshima. Lakini heshima ni wewe unajiheshimu mwenyewe, kisha unapasha kumpa mwingine heshima yake. Kisha na watu wanaona kama jamaa wale wawili wanaheshimiana. Lakini haiwezi kama mimi sijiheshimu kisha na wewe nakwambia kwa mimi nakuheshimu na mimi sijiheshimu. Maana yake ni unamwaga maji kumgongo wa bata. Haina maana.
Unamwaga maji kwa mgongo wa bata, ambao ni kama ni haiwezekani yani.
Kumgongo wa bata, naam. Haina mafao, inamwagika tu basi, unaona.
Na unaweza yani vipi unaweza kusema kwamba huyu mtu anajiheshimu? Kujiheshimu inaingia kwa namna gani kujiheshimu? Maana mtu anasema wewe jiheshimu, lakini mtu anafikiria mwanzo labda just mavazi, lakini heshima yani nadhani ni heshima iko zaidi ya mavazi.
Wallahi ya dada, kujiheshimu kuna namna nyingi sana. Kujiheshimu mtu huwezi ukajiheshimu kwa mavazi. Kujiheshimu huwezi ukajiheshimu kiumbo. Lakini kujiheshimu mila yako ya kwanza itakuonyesha heshima yako ni nini. Mwenendo wako itaonyesha heshima yako ni nini. Kisha utaonyesha kwa macho ya watu kama nina heshima, sababu unaona mwendo mzuri, maana yake inaonekana huyu jamaa kweli yani ananyenyekea kwa mwendo wake, ana heshima kweli. Lakini haiko sema kujiheshimu ewe unajimaridadi sijui nini, na ila haiko kujiheshimu. Unaona?
Sasa kitu kama siku hizi tunaona kama vijana wanavaa herini, yani mambo kama haya inatolea kweli heshima ama wako si kitu kama cha kusema heshima ama si heshima?
Wallahi kivyangu, sababu unaona katika dunia Mwenyezi Mungu akaumba watu wanapishana pishana, kila mtu ana mila yake na namna yake na ile mambo yanamfurahisha kiroho. Kufuatana ulizo unauliza ipo, yani kivyangu mimi kwao wanaona kama inawafaa. Sababu unaona wakati mtu unaishi, unazaliwa au unakuwa, miaka inaenda na mambo inabadili.
Kweli.
Juu wakati wetu sisi Unaona ile mambo tunaona, sijui leo vijana wanavaa sijui suruali, sijui anashusha, sijui inaitwa system.
Nakumbuka ile.
Hapana, haiko mambo mapya. Ilikuwa kizamani lakini haikuwa hivyo. Leo mpaka Waamerika wanafanya style, utaona inashuka kidogo, kisha ingine inashuka mpaka magoti, kisha ingine inashuka chini, kisha ingine anakokota na kamba, yeye anaenda utupu na ile inaonekana ile, aha, inakuwa inaendelea sasa huko.
Aha. Naelewa hiyo ni kama kuonesha ishara kwamba huku ndiko tunaelekea. Naam.
Lakini kwa wakati wetu hatukuwa na mambo kama yale, na kivyangu mimi nitaona kama haina mafao, lakini kwao wanaona kama ni mafao, lakini ujinga.
Yeah. Mtu yani inaweza kumtoleza mtu heshima ukimwangalia kijana hana heshima.
Hana heshima hata kidogo, ni kama mbwa au mnyama.
Kama
Sababu mnyama havai suti wala nini, lakini unaona nini, ni mnyama yuko uchi. Hauwezi kumpa heshima sababu ukaushusha mtakuona namna gani? Takuona huna heshima.
Na je,
Ni kama mbwa anakwenda basi ndio yule, maana hauna heshima.
anavaa tu. Lakini wenyewe ni kama basi wanasema ni mienendo yani, ni mienendo.
Si ni wenyewe wenyewe, maana wenyewe wanajijua na wao wanaona mafao ile mambo ni wenyewe.
Kweli.
Lakini kwa mtu kama mimi na wewe na yeye hatuwezi kuwajali, sababu unaona pale haujiheshimu. Sasa utaniheshimu mimi? Wewe unakwenda suti mpaka hapa, kisha utaniheshimu mimi? Jua mwenyewe haitachuchanganisha mimi na wewe.
Yaani hivyo, lakini
Wewe ni wewe na mimi ni mimi.
no.
Nitakutizamia kwa ni mbali, uone au sitakukota pembeni yangu, sababu naona hakuna kile kitu chichanganisha mimi na wewe.
Utajenga fikra kumhusu huyo mtu kabla hujaongea naye.
Na na
So kule ni muonekano wako unaweza kuambia mtu kama kweli unajiheshimu au hujiheshimu. Kama unaweza kupata kama kina dada siku hizi yani mtu anavaa nguo za kuwabana labda ama lakini yeye mwenyewe anasema anajiheshimu, maana ni bora yeye hatukani mtu mwenyewe anasema kwamba anajiheshimu.
na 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 hapungue. Na na
Wewe unaonaje yani mtu ukivaa nguo za kubana njiani?
no, puisque unaona ile inakuwa sasa namna ya hiari ya mtu. Leo napasha navaa shati kubwa ndogo, inakuwa ni mimi. Bo sasa kuna zare yako wewe kutizama kwako utaona jama, hii hainifurahishe mimi, lakini namfurahisha yeye. Ya kwanza kia muhimu ni kutizama kweli niko utupu au najistiri mbele ya macho ya watu au mshama wa watu. Pale unapasha ukaendelea na sababu, tukaendelea mambo namna ile juu mavazi ni kitu cha heshima, unajifanya sutra kwa mwili wako juu watu wakuone kama wewe si mnyama, ni mtu. Bo, na leo unapasha kuwa unaona vaa sijui suti fupi hivi, nani short fupi, mbona jamaa, ma kila mtu atakutizamia tu wewe, maana yake haujiheshimu. Na ile hata useme namna gani hakuna mtu atakubali, sababu anaona huyu jamaa na mnyama ni sawa, lakini kama mimi navaa hivi kweli inabana. Sasa mimi navaa inabana, na hii sasa ni kubwa, lakini siwezi nikaona kama kuna aibu fulani, sababu nitasimama na kweli anavaa, lakini sasa size zingine ndo ndogo, na mimi kweli si mnene, ni mdogo, yani inaenda basi ndio hivyo.
Uko size sawa yani.
Lakini utaona mwingine ana body sijui huku, ile inakuwa sasa ni vitu basi ni wao.
Ndio mitindo siku hizi yani vijana, mtu ukiweza kama unakaa una afya unataka watu pia waamini kweli una afya yani ionekane kwa watu.
La, sasa unatizama Mwenyezi Mungu hapa duniani kaumba kila mtu na umbo lake. Kuna wanene, wembamba, warefu, wafupi. Sasa mimi kama Mungu alinipatia mimi ni mnene, nitajishusha udogo na haishiki? Au mimi ni mdogo nijitie mnene wenyewe sinao? Maana yake haina njia.
Elewa?
Ile inakuwa sasa ni hali inajulikana kweli huyu ni hivi na huyu ni hivi, lakini dhamiri inakuwa kule ndani. Mimi napendaka, sipendaki sasa mimi hapa sipendaki size kubwa ya kushinda kipimo, sababu mimi kamwili kadogo. Sasa namna gani nitaenda kuvaa tena shikibo? Haiwezekani. Juu kaijingiza sasa huko inaonekana sasa mbona bwana anaingia kama ndani ya gunia au sijui.
Aha. Nakuelewa.
Almuhimu nakamta kitu yani kinaenda mnasibu na wewe kisha
Mavazi na pia ni kama wanavyosema kwamba maneno yani mtu atakuongea.
no.
Yani jinsi unavyoongesha na mtu yani anaweza kujua kweli mtu anajiheshimu ama hajiheshimu.
No.
Maana yani siku hizi kumekuwa ni watu wanaongea tu maneno ya upuzi na bado anataka aheshimiwe.
No.
Hii wazo kama hili yani, hebu waambie wa vijana wenye kuongea maneno ambayo hayafai, alafu usipoheshimu unadhania kama unakosea adabu.
Naam, sababu unaona kufuatana na mambo yanapitikana kisasa, vijana tuseme hasa zaidi. Juu watu wazima sidhani. Sababu ni mambo tulishaipita, tunakuwa tunatizamia sasa watoto tunaozaa kuepukana wasiingie mwile manjia.
Ila shehe wale kuna wazazi ambao ni wazazi ambao wamezoea kuongea kutukana mbele ya watoto wao.
Sasa wale wazee mimi nitawaita ni washoti, sababu hakuna mzee kweli una mvi una nini sijui uende ukajitia kumila ya kitoto la.
Wako
Wale watoto wanaingia kumamila ya kinamna gani? Kizungu. Unasikia? Leo utaona mtoto no sweat. Sasa ile yeye wao wenyewe wanajuana ni maana gani anazungumzia, lakini wewe mzee utakuwa pale sasa, wale watoto wanakuwa siona kizungumza kinamna yao, lakini wao wenyewe wanajua. Na ule inakuwa ni namna gani kuigawiga mambo ya watu nje nje.
wanaangalia katika video labda kweli.
Basi uko Wanafanya na wanawika sasa, wanakuwa wanazungumza maneno yenye kijuujuu haina maana, lakini wenyewe wanaelewana.
Kweli.
Lakini mimi nitaleta mashauri sababu wakati huko mtoto unakuzwa na baba na mama, ukaingia kwa njia namna ile, maana yake wale watoto wewe utazaka watakuwa namna gani? Wewe sasa baba ulishokuwa namna ile, sasa Mungu anakusaidia unazaa sasa mtoto, na wewe ni mwendo wako ndo kama ule. Sasa mtoto wako atatoka nani? Iblisi.
Kweli kabisa.
Kivyangu ni hivyo.
Yani.
Haya.